Kijiji cha Likokona, ninasoma shule ya Likokona B, ni shule ya watu wazima. Tulikuwa hapo nyuma tulikuwa na shida sana, tulikuwa tunaenda porini kutafuta kuni, mara kuni nakutana majoka, sijui nini. Kwa hiyo tulivyokuwa na changamoto tumepewa hivi, kwa sasa hivi hatutahangaika, tutakuwa na mradi huu wa mkaa, tutachoma, tutafanya biashara zetu, tutanufaika hapa kijijini, watoto wetu tuwafundisha vizuri. Hatutaenda tena porini kwenda kutafuta kuni. Yaani tulikuwa tunahangaika sana, tunachelewa, na tukirudi nyumbani mabwana zetu, mamume zetu walikuwa wanatuchelewesha, tunagomewa. Sababu gani huko mmeenda kuna nini, mmeenda porini kwenda kutafuta kuni, mbona mmechelewa? Tunasema ni kuni zimekuwa shida sana.
Mimi najua kusoma, nilikuwa sijui kusoma na kuandika. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu naweza kusoma na kuandika. Nilikuwa sijui kupiga simu, lakini sasa hivi najua kupiga simu, najua kusoma message. Kwa hiyo nashukuru kwa nililopata. Na pia tumepata mafunzo ya kuchoma mkaa kwa maganda ya karanga na maganda ya ufuta. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tulikuwa tunapata shida kama kifuko kwenda shambani kukata kuni. Lakini mpaka sasa hivi leo hii tulipopata mafunzo hautapata shida tena. Itakuwa tunachoma mkaa mkaa wa maganda ya ufuta na maganda ya karanga. Tunaweza kupikia, tukaweza kula na familia zetu. Kama tulikuwa tunabana na mume zetu, kwa nini mnakwenda porini kukata kuni? Kuanzia sasa hivi hatutakata kuni tena. Tutakuwa tunachoma mkaa. Kwa hiyo mpaka hapo tunashukuru sana kwa mafunzo tuliyoyapata. Kwa hiyo nahamasisha wenzangu waliosema kwamba hawa wanakwenda kufanya nini? Wakanicheka, bi mkubwa kama wanatoka nyumbani kwako kwenda kusoma, unafuata nini makamu hayo? Mimi nikasema hata nafuata elimu. Kwa hiyo nashukuru kwa elimu niliyoipata. Nashukuru sana.
Ujuzi niliopata kwenye kutengeneza mkaa mbadala na nimeweza kutengeneza na nitatengeneza, utanisaidia mimi na familia yangu, na naomba serikali itusaidie, tuletee vifaa vingi sana vya kutengeneza tuendelee kutengeneza, na tunawaomba watu wajitokeze waje kuwafunza na wao waelimike kama sisi.
Binafsi tulipokea taarifa kutoka idara ya elimu ya watu wazima kwamba wanatakiwa watu wote ambao hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu waendelezwe kwa njia ya elimu isiyo rasmi. Jambo hili kwangu lilikuwa gumu, lakini ilibidi nilipokee kwa sababu ninapenda maendeleo, ninapenda watu kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Hiyo ndiyo professional yangu na ndiyo kazi yangu pia. Kwa hiyo nikawapokea. Sasa zipo changamoto mbalimbali ambazo tulikutana nazo. Kwa mara ya kwanza walijiandikisha wengi ambao hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu, lakini baadaye wakawa wanaona uzito, wakawa wanaona aibu, wakati mwingine wengi waliacha. Baadhi ambao walibaki tuliendelea nao. Imekuwa ni ngumu sana kuwafundisha wanafunzi wa elimu ya watu wazima wale ambao hawajui kusoma katika utu uzima wao. Wakati mwingine unamfundisha leo, kesho anakuja anakuonyesha kitu kingine. Lakini tumekuwa tukijitahidi, tukipambana, tukiwagawia vitabu wakati mwingine, lakini bado ilikuwa ngumu. Hamasa iliendelea kuwa zaidi kwamba kusoma ni wewe mwenyewe au ni mimi mwenyewe. Sasa ile hali ya kusoma ni mimi mwenyewe, ile hamasa ikawafanya wawe tayari. Sasa katika huo utayari, hatimaye baadhi ya wanafunzi wengi wamejua kusoma na kuandika na kuhesabu. Wakati huo walikuja hawafahamu chochote, hata namna ya kushika kalamu hawajui.
Kwa hiyo tuko hapa, tulikuwa tunafanya maadhimisho ya Juma la Elimu Watu Wazima wilaya Nanyumbu, ambapo tumesapotiwa na shirika la CTA ambao hawa wametudhamini kwa kweli katika ujuzi, katika miradi yetu ya elimu ya watu wazima. Wamekuja kutoa ujuzi wa jinsi ya kutengeneza mkaa mbadala kwa kutumia mabaki ya maganda ya karanga, mabaki ya mazao mbalimbali, kiasi ya kwamba hii itakuwa inasaidia kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na pia italeta uchumi kwa wale wanafunzi wetu, kwa kuwa watu waliojifunza madarasa ya watu wazima wengi wanakuwa ni wanadharaulika na walikuwa wanaona aibu, lakini leo hii wamekuwa ni mabingwa sasa.
Wamekuwa ni mabingwa na wamekuwa ni walimu sasa wa wengine. Kwa hiyo sasa ile aibu wametoka kabisa, na sasa wamepata uchumi, kwa maana watauza mkaa huo mbadala kwa wengine na pia watakuwa ni walimu kwa wengine. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru sana shirika la CTA, wametusaidia sana. Ni shirika la kwanza ambalo limetusaidia katika wilaya hii. Baada ya kuwapelekea wazo, kiukweli wamelipokea na kulifanyia kazi vizuri. Wengine tukiwafikia wanaona haya mambo ya elimu watu wazima itakuwaje itakuwaje. Kwa hiyo natoa rai kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, ukiwekeza katika elimu ya watu wazima inaleta mabadiliko chana kwa haraka, kwa sababu wale watu wasiojua kusoma na kuandika wakishajua kusoma na kuandika wataweza kufanya shughuli zao za afya vizuri.
Ishi na mkurugenzi wa shirika la lisilo la kiserikali Community Transformation Alliance, ambalo kwa Kiswahili chake ni shirika ambalo linadhamiria kwa pamoja kuleta mabadiliko katika jamii. Tuko hapa wilayani Nanyumbu, lakini pia tuna ofisi nyingine makao makuu Dar es Salaam. Ni tunafanya kazi nchi nzima kwa ngazi mbalimbali ikiwemo ngazi ya kitaifa na kimataifa kupitia mitandao mbalimbali. Kwa hapa tuko Nanyumbu, tuna mradi mdogo ambao umedhamiria kuwainua kundi ambalo ni kundi la kati ya makundi ambayo huwa yanasahaulika, kundi la watu ambao wako katika elimu, lakini elimu ya watu wazima, wale walioikosa ile elimu rasmi, tuseme elimu ya msingi. Na katika mradi huu tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu kwa karibu sana. Hata kabla ya kuleta huu mradi tumekuwa tukishirikiana kuhamasisha hivi vituo vyetu vya elimu ya watu wazima, kwa sababu elimu ya watu wazima of course ni pana, lakini kwa ajili ya kupata KK 3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Tumekuwa tukihamasishana kusudi hizi senta zifufuke, na kwa sasa hivi tunaweza tukasema zipo senta 5, lakini zingine zinakuwa zinasuasua kwa sababu moja, aibu; pili, yani mtu anaona kwamba mimi nilishaikosa hii elimu, jamii inanicheka, nitafanyaje? Lakini sasa baada ya kupitia changamoto hiyo, tukaona tukawa tunahamasisha kwamba ninyi someni, mjue KK 3, baada ya hapo tutawapeni ujuzi. Sasa tumefikiria kama mashirika, unajua mashirika sisi ndio watu tunaanzishaga bunifu alafu wengine wanafuata. Tukabuni ni kitu gani ambacho kinaweza kikatoa hamasa zaidi na wakarudishiwa hadhi yao kutoka kwenye jamii ambayo hadhi ilishapotea. Tukaona kwa vile sasa hivi tuna kauli mbiu ya kiulimwengu, tuna changamoto ya utunzaji wa mazingira, tuje na kitu ambacho kinahusiana na utunzaji wa mazingira. Na tukasema tutaanza na kundi hili hili, tuwe na mradi ambao watageuza taka kuwa mali, lakini kwa kutunza mazingira. Lakini hapo hapo tukawa tunalenga kwamba mbali na hiyo ujuzi watakaoupata moja kwa moja utawarudishia hadhi kwenye jamii, kama ambavyo umeona nyinyi leo kupitia haya maadhimisho ya elimu ya juma la elimu ya watu wazima, ambapo sasa tunakaribia maadhimisho ya kiulimwengu ya elimu ya watu wazima. Sisi kama wilaya ndio tumeanza hii tarehe 3, lakini kutakuwa na kilele chake. Huu ni mwezi wa elimu ya watu wazima kwa ufupi. Na labda mnaweza mkauliza kwa nini, maswali ni mengi of course, kwa nini tumekuja Nanyumbu, kwa nini tumeanza na hawa? Kuja Nanyumbu, sisi mashirika yasiyo ya kiserikali mnafahamu, pale ambapo unakuta kuna ukaribisho inakuwa ni rahisi pia kushirikiana na halmashauri husika kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru sana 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 wilaya ya Nanyumbu, ni wanatoa ushirikiano usiku na mchana. Afisa yoyote utakayomfikia wakati wowote unapata ushirikiano. Hata wakati tunaandika huu mradi tulikuwa na ofisi ya mkurugenzi, unamuomba na tunaomba barua ya kututambulisha, hautumii nguvu kubwa, tumepata barua, tumeelezewa vizuri na tukafanikiwa kupata huu mradi kupitia ubalozi wa Ireland. Ni mradi mdogo lakini ni wa majaribio, tuna imani tunaweza ukazaa mradi mkubwa. Kwa hiyo sababu ya kuja Nanyumbu ni kwa sababu milango ya wilaya Nanyumbu iko wazi kwa wadau. Naendelea pia kutoa wito. Wilaya Nanyumbu ina mashirika machache na mashirika yaliyopo hayana mengi hayana uwezo wa kufanya kazi. Mimi niwaite Ni waombe wadau wengi waje wilaya ya Nanyumbu. Kuna shughuli nyingi za kijamii ambazo bado zinatuhitaji kushikamana pamoja na serikali yetu kuendeleza gurudumu la kuleta maendeleo, hasa tukizingatia tuko kwenye maendeleo endelevu. Lakini pia kama nchi sasa tumejiwekea mpango mkakati wa maendeleo kufikia 2050. Hatuwezi kuiacha serikali peke yake, lazima wote tushikane mkono tukiwemo wadau. Nikija sasa kwenye mradi huu wetu wa unaitwa Mimi na Mazingira Yangu, Komesha Ukatili wa Kijinsia. Ni Mimi na Mazingira Yangu, Komesha Ukatili wa Kijinsia kwa ajili ya hawa, ili kundi mlioliona la wanawake na vijana na kina baba ambao ni wako katika elimu ya watu wazima. Tumeanza na kata ya Likokona, senta ya Likokona. Malengo yake ni nini? Malengo makubwa, moja ni kuvutia umma wa wale wote ambao hawajui kusoma na kuandika kupenda kuja kujiunga na hizi senta za elimu ya watu wazima. Lakini pili ni kuwaondolea ile aibu, yani kurudisha utu wao uliotwezwa, ulitwezwa kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwa nje ya uwezo wao. Ehe, tunafahamu huko nyuma wakati mwingine kuifikia shule unatembea kilomita 15 mtoto mdogo. Kwa hiyo wengi walioikosa sasa tunawarudishia utu wao. Utu wao namna gani? Wamejua kusoma na kuandika, umeona ninyi wenyewe karibia tumeambiwa 90%, na ni kweli kabisa umeona wanasoma. Sasa wameshapata elimu ya darasani, ujuzi tayari wamepata, mmeona. Kwa hiyo hata siku ya leo umeona wanavyokuwa na sauti kwenye jamii ambayo ilikuwa inazunguka, jamii inatamani kujifunza kwao. Kwa hiyo tayari hapo tumeshafanikiwa, utu unaanza kurudi. Lakini jambo jingine ni kuwainua kiuchumi. Umeona hapa mpaka viongozi wa kata, viongozi wa tarafa wametoa maelekezo. Wametoa maelekezo kwamba sasa ni kazi yao viongozi kuchukua huu moto ambao tumeuwasha hapa Likokona usambae katika maeneo mbalimbali.
Kutoa rai kama serikali kwa ujumla kuweza kuhamasisha wananchi wa wilaya Nanyumbu, tarafa Nakopi na kijiji hiki cha Likokona kwamba wapate sasa ile hamasa kama wenzao walikuja hawajui chochote, hawajui kusoma, hawajui kuandika, lakini leo wanasoma mbele za watu bila uoga, bila aibu, na wamejua kusoma na kuandika. Kwa maana yake wananchi wajiunge kwa wingi, waje darasani, wajitokeze, wasione aibu kama walivyosema kuna changamoto za kuona aibu. Kwa nini waone aibu? Kwa leo tunaangalia CTA ambayo imefanya kazi kubwa sana ya kuweza kumotivate sasa hawa wanafunzi. Wameweza kujua kusoma na kuandika, lakini pia wameweza kuna kazi nyingine mbadala, kitu kingine ambacho wamepewa kwamba wajikite sana miradi. Kwa mfano wamepewa mradi wa kutengeneza mkaa ambao unawasaidia huu mkaa kupitia matakataka, I mean takataka, I mean mabaki ya maganda ya karanga, I mean mabaki ya maganda ya ufuta, and then yanachukuliwa, inawekwa kwenye process and then inapatikana mkaa. Kwa yule mkaa inasaidia kwanza kuinua uchumi wao kwa ujumla,